Katika video hii nitakuonyesha namna ambayo unaweza ukadesign au ukatengeneza posters mbalimbali kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa mfano hii poster maybe kwa ajili ya campaign au kwa ajili ya kuomba kura, lakini pia nitakuonyesha namna ambayo unaweza ukatengeneza posters zingine kama hizi poster za tangazo la biashara au poster yote kwa ajili ya event fulani. Kwa mfano hii poster kwa ajili ya kuomba kura kwa ajili ya campaign, unaona hapa ni poster moja lakini ipo katika versions tofauti tofauti. Kwa hiyo nitakuonyesha namna ambayo unaweza kutumia Adobe Photoshop ili kuweza kufanya designing kama hizi. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho unatakiwa ukifanye au uzingatie ni kwamba unatakiwa tayari uwe una materials zote, yani unatakiwa uwe una requirements zote ambazo utaenda kuzitumia katika hiyo designing yako. Kwa hiyo tutaanza na hii poster ya kwanza kwa ajili ya campaign au kwa ajili ya kuomba kura, voting. Kwa hiyo kwa mfano mpaka hapa tayari na materials zangu na hizi transparent icons au PNG symbols ambazo unaweza ukazitengeneza mwenyewe kwa kutumia Adobe Photoshop au uka Google katika website ambazo zinakupa free downloads za hizi PNG icons. Kwa hiyo pia nina hii sample image ya huyu contestant, yani mgombea, alafu na hizi logos kadhaa, alafu pia nina hizi textures. Kuna hii texture ambayo nitaitumia kufanya decoration katika designing yangu. Kwa hiyo kitu kinachofuatia ni kuset au ni kuweka kipimo au size ya project yako, yani hiyo poster yako nataka iwe na size gani. Kwa hiyo kama unafahamu size, kama unataka iwe square, unaweza ka set moja kwa moja kwenye Adobe Photoshop, ka start new project na uka set size yako. Lakini kama tayari una sample za image ambazo labda maybe haujakalili dimensions, unaweza tu ukazi import hizo kama sample upate dimensions sawa na hizo. Kwa mfano hapa naweza nikatumia hii poster ambayo ni sawa na hii nataka kuitengeneza hii ya voting hii hapa. Kwa hiyo nataka tengeneze dimension au nitengeneze poster ambayo itakuwa ina size sawa na hii. Kwa hiyo ni simple, utaiopen hii kwa kutumia Adobe Photoshop ili iwe kama background. Kuna hizi lines zimekuja, ukija hapa kwenye view unaweza ukaziondoa, ni hizi extras. Kwa hiyo nikibonyeza naziondoa. Kwa hiyo uta unlock hii kuifanya iwe editable layer, then utaenda kwenye blending options, utapata hapa option imeandikwa color overlay. Ukiclick hapa unaweza uka set hata color ya background yako. Kwa mfano hapa nataka background kwanza niweke iwe nyeupe, kwa hiyo uta press okay. Kwa hiyo tayari na background yangu hii hapa. Kwa hiyo kitu kinachofuatia ni kuondoa background ya huyu mgombea, huyu contestant. Kwa hiyo ta open katika Adobe Photoshop kwa kutumia Adobe Photoshop ili niweze ku remove background ili nifanye iwe transparent, ili niweze kuimport katika ile project yangu. Kwa njia rahisi ya ku remove background tutatumia quick actions ambayo tuta remove background automatically kwa haraka zaidi. Kwa hiyo cha kwanza nita make copy ya hii hapa ili hata kama kuna errors niweze kuzicorrect. Kwa niweze kuzicorrect kwa Control J na kutengeneza copy. Kwa hiyo copy ya chini nitaizima. Kwa hiyo ukitaka ku remove background utakuja hapa kwenye window, properties, tuona quick actions, kwa nita click hapa remove background. Kwa hiyo Adobe Photoshop inatumia machine learning technology ambayo inaweza ikadetect background then ikaiondoa. Kwa hiyo ukisha remove background, unaona hapa background imeondolewa sehemu zote vizuri, isipokuwa hapa sehemu ya sikio, kama vile sikio limelika hapa. Kwa hiyo nataka kufix hii. Kwa hiyo cha kufanya ndio maana nilitengeneza hii copy. Kwa hiyo nitazima hii ya juu, nitawasha hii ya chini, then sasa nita select sikio kwa kutumia object selection tool ili ni select kichwa chote hichi. Nitatumia tu kichwa chote nikiselect kikiwa perfect ili niweze ku replace, maana kita recover, kita cover mpaka sehemu ambayo background nini sikio lililika. Kwa hiyo nitabonyeza shift, nita drag ili kuliselect sikio lote ili, na sikio nimesha select lote likiwa vizuri. Kwa hiyo nita inverse selection ili kufuta. Yaani unaona nikideselect tayari sikio Unaona sikio nao liko perfect. Kwa hiyo nikiwasha hii ya layer juu, unaona inakuja tu ku cover hii sehemu. Kwa hiyo kishamaliza hii, nitaziselect hizi layer zote mbili, nitazifanya ziwe smart object. Kwa hiyo nitaweza kumove hii sample image yangu ambayo ni transparent sasa kuja katika hii project yangu. Kwa hiyo control T na adjust katika position ambayo labda naitaka. Kwa hiyo kwanza nitaanza kuweka tu kwanza hapa, place okay. Sasa kinachofuata hapa ni kuchora baadhi ya lines na maumbo ili kutengeneza sasa poster ambayo itakuwa ina mvuto. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye objects, kwenye hizi shapes, nitachukua hii rectangle tool, nitaiweka hapa, na hakikisha kipindi unafanya hivi hii sehemu ni path ili iwe nini, hii sehemu ni shape ili upate shape ambayo utaweza kuifanyia adjustment. Kwa hiyo shape yangu hii hapa ambayo ni rectangle 1, kwa hiyo niki right click, nikija kwenye blending option, nitakuja hapa kwenye color overlay, nita click, nataka niweke color yake iwe ni ya blue kwa sababu color ya blue ndio color ya hichi chuo ambacho mgombea anaomba kura. Kwa hiyo nitaweka color hii ya blue, then nita place okay. Pia nataka sasa nitengeneze rectangle nyingine hapa chini, kwa hiyo nita drag tengeneza rectangle nyingine, rectangle 2, kwa hiyo yenyewe pia nitaifanya iwe ya blue, color sawa na hii, kwa color overlay na yenyewe itakuwa blue, lakini hii sasa nataka iwe curve. Kwa hiyo nitakuja hapa curve pen tool, nita create hapa point, kwa hiyo nita drag, nitaivuta labda say kaya hapa. Kwa hiyo ikishakaa hapo sasa, hii nataka nitengeneze copy kwa sababu kuna line, kuna shape hii, huu mstari ambao umepita hapa, nataka pia niutengeneze. Kwa hiyo nitafanya tu hivi, hii rectangle ambayo ni curve hii ambayo ni rectangle 2 hapa, nitatengeneza copy yake. Kwa kwanza nitai convert iwe smart object. Kwa nitatengeneza copy kwa kubonyeza control J. Sasa hii copy ya juu sasa nitaifanya iwe njano. Kwa nakuja hapa color overlay, nitapiki njano sijui orange, kwa nitaifanya iwe na rangi hii hapa. Kwa nita place okay. Kwa hiyo nikibonyeza control T naweza nikaivuta chini hapa, ikawa sehemu imekaa hapa. Kwa nita place okay. Kwa hiyo sasa kinachofuata nataka hii inatakiwa iwe kama hivi. Kwa hiyo cha kufanya rahisi, nitakuja tena kwenye rectangle tool, nitatengeneza rectangle nyingine ambayo ni rectangle 3. Kwa hiyo nitaifanya iwe na color sawa na hii color ya blue. Color, tunakuja hapa color overlay, nitaifanya iwe na color sawa na hii ya blue. Kwa nita place okay. Kwa na yenyewe nitakuja kwenye curve pen tool nitaivuta. Kwa hiyo unaona nikiivuta, sababu hii iko juu inakuwa kwa maana hii njano, hii curve, hii rectangle ambayo ni curve hiyo ya njano inakuwa ipo katikati ya hizi rectangle mbili ambazo ni za blue. Ndio nilichokifanya hapa. Kwa nitaiweka hapa, maana inakuwa imezibwa kwa mbele na nyuma. Then cha kufanya hii, nikishika hii sababu nataka hii iishie kama hivi huku. Kwa hiyo cha kufanya nitaivuta hii iende juu huku. Kwa hiyo nikivuta iende juu inakuwa kama hivi. Kwa hiyo utakuvuta, unashika hii unaivuta kwenda juu. Then hii point Kwa hapa unaona tayari nishafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo kinachofuata sasa hapa, huyu tayari yuko hapo, unaweza kumvuta tu hapa kakaa hapa. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni issue za kuandika text na kuweka baadhi ya icons zile za vote na nini. Kwa hiyo text itabonyeza hapa, kwa hiyo text nitaanza kuandika. Kwa hiyo cha msingi hapa ni issue za fonts. Tukiwa tutumie font ambazo ni nzuri. Kwa hiyo nitaweza kaandika mgombea labda anaitwa Innocent. Sasa text mimi niweke juu huku ili ionekane. Mgombea anaitwa Innocent Kitandu Po. Nataka ni adjust text ikae hapa. Kwa hiyo naiweka hapa. Font ninayotumia hii hapo, ukiangalia inaitwa Source Sans Pro. Ukija hapa sehemu ya fonts, ukiangalia nina font ambazo nazitumia hizi hapa. Ukija hapa my favorite fonts ni hizi hapa, natumia Poppins, natumia Roboto na hizi zingine. Hizi ndio fonts nzuri, japokuwa hizi ni external fonts ambazo nimeziinstall, ndio zinaonekana ziko very perfect, zinaonekana ziko very beautiful. Kwa hiyo kama una fonts hakikisha unazitafuta then unaziinstall katika kompyuta yako. Lakini hizi fonts ambazo ziko provided na Adobe Photoshop, unaweza kama Adobe Photoshop yako ni umeinstall tu ni mpya, utakuta font zake sio nzuri. Kwa hiyo Innocent Kitandu Po, tabadilisha color ya hii font ya hii text iwe nyeupe. Iwe nyeupe. Kwa hapa tayari. Kwa kufanya na make copy ya hii text, Control J na drag kuivuta chini, nabadilisha hii anakuwa ni General Secretary. General Secretary. Kwa cha kufanya tu hapa nabadilisha font C ya hii General Secretary, naiweka labda iwe, natumia hii Open Sans. Kwa hapa nikija nikifanya iwe light inakuwa kama hivi. Kwa hii naibadilisha color, hii naweka color sawa na hii umbo, ili umbo hili. Kwa na pick color, lakini naona hii ni light sana, kwa nifanye iwe bold au nifanye iwe italic. Kwanza size inakuwa ndogo, nikaiweka hapa. Kwa nikiselect hii na hii na nikazimove kuja hapa juu, inakuwa tayari. Then za kaikopi tena na hii kutengeneza hii sehemu ya slogan, Control J, navuta chini. Slogan yake huyu ni kiweka quotation hizi, anasema "A time for greatness." Hii inatosha, isipokuwa tu hii color inatakiwa iwe white, alafu nipunguze size iwe ndogo. Kwa issue zingine ni issue za line. Kwa hapa nikichukua hii line kaichora hapa, Kwa hiyo hii line nataka niongeze width ili iwe nene kidogo. Kwa hiyo ta hold shift, so kavuta hii labda iwe mpaka hapa. Hata utaka ukihold shift ukiselect point unaweza ukaiongeza hata urefu. Kwa okay, hii line nataka iwe white, kwa color overlay nikaifanya ikawa white, ika place okay. Unaona kuna hata nikitoa sasa hivi inaonekana iko hivyo. Kuna yenyewe hata ukimake copy control J ukimove kuja hivi, unaona line ile inasogea huku, kuona ni move kuja huku. Kwa hiyo sasa inaiweka mpaka hapa. Kwa hiyo issue nyingine hapa naweza nika import hii. Sasa logo niliyotumiwa ilikuwa inaonekana hivi. Ilikuwa haiko standard. Kwa kutaka uifanye iwe standard, ngoja ni adjust, create new project, niweke hii, then nichukue hii niiweke hapa ili niifanye angalau iwe standard. Kwa okay, kwanza nikachukua ellipse tool nika drag. Sasa ellipse tool haitaki kuwa shape katika hiyo path, kwa nikidrag inakuwa hivi, kwa control T na adjust, kwa nataka logo angalau ionekane iko, nikiweka hivi okay. Kwanza nika make selection au nichukue hii na hii ni convert to smart object, ni inverse afu ni backspace. Kwa hiyo nikideselect, unaona tayari logo yangu imekuwa perfect. Kwanza nikaidrag kuileta hapa kwa control T. Kwa hii nyingine naifuta hii ambayo ilikuwa nimetumia ilikuwa lokoloko. Kwa hiyo control T, angalau hii inaonekana iko perfect. Kwa hiyo naiweka hapa. Kwa hata kama una logo ambayo haijaa vizuri, sio official, unaweza ukaifanya kidogo iwe standard, angalau ionekane perfect. Kwa hiyo nitaiweka hapa hii, nita place okay. Then nilikuwa na logo mbili na yenyewe nili standardize kwa kidogo ikaonekana iko vizuri. Kwa hiyo na yenyewe utaiweka hapa. Kwa issue nyingine ya maneno, nikachukua hii Innocent Paul, control J, nika move hapa, control T, nikaandika hii, nikaandika title ya hapa ambayo hii inaandikwa Tanzania Au ngoja nifanye hivi, nichukue tu hii shape hii, Control J ivute, lakini iwe ndogo, iwe nyembamba. Kwa hiyo una hold shift afu unavuta hapa, hold shift naivuta say hapa. Kwa hiyo nikasema linakaa hapa hivi, press okay. Lakini ni kubwa, kwa hiyo nikizoom nipunguze shift naivuta iwe nyembamba zaidi hapa, okay. Kwa hiyo nikiishusha ikawa imekaa hivi, then naichukua hii picha, Control T kwanza, haitakiwi siweki iwe imelala, ikiwa wima hivi kidogo inaonekana iko vizuri. Kwa na hii rotate hapa, okay. Then natengeneza copy yake, Control J, kivuta huku, hii copy yake naifanya ni kubwa, kwa na zoom iwe kubwa, okay. Tena hii ngoja niweke kwa nyuma hapa, alafu hii inakuja kwenye hue saturation, apply effect kwenye hii layer, then napunguza saturation, alafu naishika hii picha, nakuja opacity, napunguza opacity yake, opacity yake inakuwa ndogo si mpaka 25. Then unaweza ukaichukua hii logo ukaipunguza, ukaileta, nataka niweke kwa nyuma hii logo, naweza ukaivuta ikae nyuma hizi picha, naweza kaivuta niweke, kaivuta ikae hapa. Kwa nikizoom ile Tamsa inaonekana imekaa hapa. Kuna hizi endings za hizi logo zinaonekana. Kwa hiyo natumia tu pen tool, make selection, nataka nikate hii logo sehemu ilikuwa inaishia, kuna hii line inaonekana, hii kata na kata huku kote huku ili ionekane ikiwa transparent. Kuna make selection, kuna make selection, okay. Press fanya hiyo rasterize, kwa nikikata unaona Control Z na kuonyesha ni hizi hii line logo, sababu ilikuwa ni duara, kwa hiyo hizi lines, hii line yake ya duara ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo bado nafanya hivi, nime make selection, nataka ni foot, kwa hiyo backspace unaona inakuwa hivi. Kwa hiyo nikiselect unaona kwanza kasema ni move hapa. Kwa issue nyingine ni hii ya vote. Kwanza nikachukua hii nikaimport hapa. Hii sasa nitakiwa ije juu, ije juu huku kabisa. Kwanza nikaimport hapa, kaiweka hapa. Sasa hii original yake inaonekana ilikuwa ina rangi ya kijani, lakini unaweza ukabadilisha rangi, ukaenda kwenye blending option, Color nataka nifanye color sawa na hii hapa au iwe hivi. Okay. Au kitu kingine nataka hii ni nyembamba sana, nataka iwe nene. Kwanza kaenda blending option, hapo kwenye stroke nikiweka rangi sawa na hii hii, alafu nikaongeza size ya stroke iwe kama hivi, alafu na press okay. Then hii control J navuta color ya hii sawa na hii, kwa hapo nabadilisha, naandika vote for. Okay, kwa kusema ikae hapa, labda ikae hapa, ikae hapa. Kwa hiyo namna ambayo unaweza ukafanya design kama hii. Sasa na kufanya designing kama hii kwa haraka haraka, say utaanza new project, utaseti hii sasa, na set to dimension. Sasa nataka iwe square pixels, nika pixels kwa naandika 10 80 10 80, kwa na create kwa nina hii hapa. Kwa lakini hii na like background nataka iwe ya njano. Let's say hii kuna place okay. Then material zote nilikuwa nazo, nilikuwa na hizi WhatsApp, fonts na vitu vingine. Kwa hiyo na import hii picha ambayo unaweza ukai downloads, kuna place labda say inakaa hapa. Kwa naiweka hapa, press okay. Sasa hii background kwa sitaki iwe plain, ndio maana nilikuwa na hii texture kwa naiweka hapa, kwa na zoom iwe kubwa, naweka hapa hivi okay. Then naipunguza opacity ili izame kwenye hii njano njano, kwa naiweka hapa, kwa na background inaonekana fresh. Then hii PC naiweka hapa nyuma, hizi laptops onyesha tu haraka haraka namna unavyoweza kudesign hii ni simple poster tu. Kwa iweka hapa okay. Ukitaka uweke, ukiangalia kuna hii color ya njano ambayo ilikuwa inafunika huyu mtu kutokea huku chini. Kwa hiyo utaselect picha then utakuja kwenye adjustment layer uta choose hapa gradient. Kwa hapa by default imekuja hii ambayo ni black, kwa utabadilisha wewe iwe njano. Kwa uta click hapa badilisha, utakapiki njano, nataka iwe labda njano hii. Okay, hapa nataka iwe njano hii sawa na background, utapick okay. Okay, leo utakuja scaling, nataka labda utapunguza scaling, utafanya scale labda iwe hivi. Okay, kwa hiyo utaiconvert iwe smart object ili uweze kuiadjust. Control T kama unaweza kuishusha hivi chini, au ukashika hapa shift ukavuta hivi, ukasogeza hivi juu.
Okay, sasa unaweza ukishika, unaweza kusema huku hii color imeziba hadi huko. Sasa nataka mkono usiwe covered na hii gradient. Kwa hiyo nitakuja hapa, taifanya hii, tai rasterize iwe editable, then nitakuja pen tool. Kwa hii sehemu sitaki gradient ifike kokote, sitaki gradient ifike. Nikiwa nime select gradient hapa ndo nafanya hichi kitu. Kwa hiyo nita make selection. Kwa sasa nataka ni select hii sehemu ndio nifute gradient. Kwa nikifuta unaona gradient imeondoka. Kwa nikiselect unaona hii sehemu. Kwa kinachofuata ni kuandika text. Kwa utaandika MGL MGL kwa ajili yako. Andika MGL kwa ajili yako, utaiweka hapa kwa ajili yako. Sasa hapa ni issue ya ku format text ionekane vizuri kama hapa, kama hivi. Kwa cha kufanya cha kwanza ni fonts, kwa niweke iwe popping, afu niweke ambayo ni bold. Then utakuja kwenye blending option, utaweka utaibevel, utabevel unakiingiza size ya bevel, text vile inavyoonekana. Kwa utaweka hapa. Hii ndio namna ya kuformat. Labda size hii, kwa utakuja stroke, kisha stroke nabadilisha, tutaweka stroke kama sema stroke nyeupe, hata nyeupe, utapea okay. Then control T, ta select hii, tasema labda hii na hii, ta change color, change color ya hii, taifanya hii iwe labda iwe nyekundu nyekundu hivi. Taweka okay. Then itakuja kwenye drop shadow, ta drop shadow hapa angalau hivi, ilikuwa ishaitengeneza hii, ndio maana ime adapt kama nilivyo customize mwenyewe. Kwa okay, kwa mpaka hapa text inakuwa inaonekana vizuri tofauti na vile mwanzo. Then sasa unaweza uka import hii kitu pia, ukasema niweke ikae hapa mbele, ka press okay.
Naweza nikakopi yote, Control T, lakini nikabadilisha nikaandika namba za simu, namba zangu 0762580875. Control T, kasema naziweka hapa, lakini kataka hizi namba zikae kama hivi hapa na WhatsApp afu kwenye hii shape, kwa uta press okay. Sasa nikaja hapa nikachukua ellipse kaifanya iwe hivi, alafu ka press okay, alafu ellipse ikaiweka chini ya hii namba, alafu ikabadilisha color red Gaussian, ikibadilisha color kaiweka color ya hii, kapunguza size ya hii. Kasema naiweka hapa okay. Then nikachukua hizi icons zingine, nikachukua simu kaipunguza, okay. Then ukiangalia kuna hivi vidude niliweka hizi kama shangwe shangwe hizi, kama vile furaha, kama vile kuonyesha amsha amsha. Kwa hiyo unaweza kuchukua hizi hapa, zote hizi utazitafuta mwenyewe kwenye internet, sababu zote ni PNG icon. Kwa hiyo kama unataka uziweke labda karoteti. Sasa hizi niliziweka zinatokea kwa huku, kama zinakaa hapa hivi, kwa press okay. Kwa unaona namna ambayo unaweza ka design poster mbalimbali kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa mfano hata hii hapa na yenyewe ni hivyo hivyo, vitu kama hivi ni shapes, isipokuwa tu hii picha ya nyuma, hii background unaiblur. Kwa ni picha ilikuwa hii hapa background, kwa utaiblur then utaiwekea color kwa juu na kufanya vitu vingine ili utengeneze designing kama hizi.